Ninasubiria taji lile uliloniwekea, sitamani kulikosa, nisije mimi nikakukana kama Petero akasema simjui. Ona na na na, mapito yanachanganya, unagawanyisha wanatawanya, hawana huruma.
Jina naitwa Rich Kid na niko hapa mbele yenu kwa niaba ya Bongo Brothers na Frida Rotson ambaye ni msanii wa gospel. Dhumuni la press hii kwa sababu kumekuwa na maswali mengi sana kuhusu Frida. Watu bado hawana ufahamu Frida ni nani, anajihusisha na nini, ameanza mziki lini, alikuwa wapi muda wote, nani anasimamia kazi zake na maswali kadha wa kadha. Kwa hiyo nyie ndio mtakuwa kama msaada kwenye hilo kuhakikisha kama tunajibu maswali yote haya. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa uwepo wenu mahali hapa. Nawashukuru sana kwa kuwa mimi ni bado mgeni katika macho yenu, niseme hamjawahi kuniona, inawezekana kuna wachache ambao wameniona. Nawashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Kwa majina mimi naitwa Frida Rotson, ni mama, nimeolewa, nina watoto wanne. Namshukuru Mungu sana kanibariki kuwa na familia. Dhumuni la kuwepo hapa ni kama alivyosema manager kwamba ni kuwa introduce nyinyi kwamba mimi ni nani, ninafanya nini na nipo hapa kwa ajili gani. Shughuli ya gospel nimeanza kuimba muda mrefu, ingawa ilikuwa sio gospel. Nimeanza kuimba toka nikiwa mdogo, nilikuwa naimba kwenye vitamasha vidogo vidogo vya birthday. Yeah. Lakini baada ya kuolewa pia nikawa naendelea kuimba. Nikagundua kwamba nina kipawa kikubwa sana cha kutumika kuimba nyimbo za kumtumikia Mungu. Na namshukuru Mungu pia nimepata support kubwa kwenye familia. Mume wangu ananisapoti sana sana. Na ndo mpaka sasa hivi naimba gospel. Yeah.
Okay.
Pia katika huduma yangu nina watu ambao wananisimamia. Nina watumishi wa Mungu ambao wananilea kiroho, pia wananitunza kiimani. Ya watumishi hao ni mtumishi Mama Nakomborwa, mchungaji. Pia nina baba yangu mlezi ambaye anaitwa Nabii Enoch Kisanga. Hao ndio wazazi ambao wananilea mimi kiroho. Changamoto kwenye kazi, hakuna kazi ambayo inaenda bila changamoto. Na hakuna huduma ambayo inatembea bila changamoto. Changamoto zipo, lakini huwa tunakabiliana nazo kupitia, niseme kwa mimi, huwa namkabidhi Mungu. Nasema Mungu, kwa hapa unaponipitisha inawezekana kuna kitu kikubwa kinakuja mbele. Kwa hiyo huwa nasali namwambia Mungu, hii changamoto niliyokutana nayo nadhani najua kuna sababu. Haiwezi kuja bure. Changamoto huwa inakuja, inaweza ikaja kwa ubaya, lakini mbele kuna kitu Mungu anakuwa amekuwekea ambacho ni kizuri, kitakusahaulisha hata ile changamoto uliyopitia.
Okay.
Yeah.
So far mziki wako na ama nyimbo zako unazoziimba umeziuza wapi? Do you get benefits like return ya kile ambacho umekifanya? Na ni kwa njia gani? Cash, digitals?
Nyimbo zangu mimi siuzi kwa njia ya cash. Nyimbo zangu zinauzika niseme kwenye platform za mitandao kama vile YouTube na platform zote. Hebu nani elezea hiyo.
Nyimbo zake tumezidistribute kwenye platform zote, Audiomack, Boomplay, Spotify, Deezer, platform zote za mziki ambazo zinapatikana, nyimbo zake zinapatikana na hiyo ndio anaingiza kipato kupitia huko na platform zingine na matangazo and all stuff like that.
Mimi nilishaachia album mwaka 2014. Nilishaachia album ilikuwa ina nyimbo 7. Yeah. Na sasa hivi pia nina album Ambayo ina nyimbo 8. Ila kwa leo hii nimekuja kutambulisha wimbo wangu mmoja ambao unasimama katika hiyo album, ambao utakuwa ni utambulisho. Nyimbo yangu ambayo imetembea sana kipindi kile, kuna wimbo ambao ulitembea. Unajua nyimbo ambayo inabeba album ndio huwa inatembea sana kwa sababu inakuwa ina jina fulani lenye uzito. Kipindi kile ambacho nilitoa album ya kwanza, nyimbo ambayo ilibeba album ni inaitwa Upendo wa Mungu. Ya ile ndio ilibeba album na ilitembea sana. Na kipindi hiki nyimbo ambayo imebeba album inaitwa Silalamiki, na ndio inapendwa kuliko nyimbo zingine zozote.
Kupata kionjo chake Silalamiki.
Ya. Kuna hiyo ubeti wa pili inasema, ninasubiria taji lile uliloniwekea, sitamani kulikosa, nisije mimi nikakukana kama Petero akasema simjui. Ona na na na, mapito yanachanganya, unagawanyisha wanatawanya, hawana huruma, ila ukishinda heshima inapanda, na unasahau kama hivi jana ulipiga na mitama, tena ukatusua, tena hapo ndipo faida ya imani kijana inapoonekana, maana wakikutazama ulivyokuwa jana na leo ni tofauti sana. Huo ni ubeti wa pili.